Fanya mambo haya nitakwenda kukuelekeza na utafanikiwa kumaliza mfungo ukiwa mjamzito. Yaani anza kwanza kufuatilia mzunguko wako kabla ya kuingia kwenye mfungo, ulikuwa unapata siku ngapi ili uweze kutumia zile siku za hatari na ufanikiwe kubeba ujauzito. Anza kupunguza stress zako, hususan ile pressure ya kutaka kubeba ujauzito. Hakikisha unafuatilia afya yako ya hormones, yani unapata changamoto gani hususan kwa zile siku za hedhi, zile siku za hatari, huwa unapata hali gani? Hizi zote zitaonyesha uwezo wako wa kubeba ujauzito kwamba umeongezeka au bado upo kwenye changamoto. Jitahidi upate vyakula ambavyo vinaongeza ule ubora wa mfumo wa uzazi, hususani katika uboreshwaji wa mayai, kwa sababu hivi vitaongeza zaidi uwezo wako wa kubeba ujauzito, na hata kama utatoka kwenye mfungo utajikuta tayari umeshafanikiwa kubeba ujauzito. Kama unapitia changamoto ya uzazi, hakikisha umeitibia na unaiweka sawa ili kupunguza madhara zaidi, hata pale utakapotoka kwenye mfungo isiendelee kuwa changamoto ambayo itaendelea kukusumbua zaidi na zaidi. Na ndio maana yake napenda kusema kwamba nipo na wewe katika safari ya kuitwa mama. Nimekuwa nikiendelea kusaidia wanawake ambao wanapitia changamoto hizi za uzazi kuondokana nazo, na hata kama nikufanikiwa kubeba ujauzito wakafanikiwa.